Na wale
Wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Sawa.
Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Akasema, akasema baba, ukoma watano, Funga mjadala.
Nimefunga.
Funga ya mwisho.
O, Ibrahimu akasema,
Ibrahimu akasema,
wanao Musa na manabii,
huko duniani wanao Musa na wanao Amosi na Bundala, ndio
yes, na wawasikilize wao.
Wawasikilize wao.
Akasema,
Tajiri akasema,
la, baba Ibrahimu,
kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu Watatubu.
watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii
Ibrahimu akamwambia, wasipowasikiliza wao
hawatashawishwa
hawatashawishiwa,
akifufuka katika wafu.
Hawatashawishiwa. Sasa nisikie, Maana hii ya leo ni kali, kuna wengine hawataivumilia, lakini tulia, dawa ikuingie.
Joto ni kali, piga baba.
Nisaidie kusema amen.
Nasema amen.
Kuna habari ya watu watatu wanne inazungumzwa hapa.
Yes, baba.
Anaitwa tajiri, anaitwa Lazaro, anaitwa Ibrahimu. Biblia inasema palikuwa na tajiri aliyekula siku zote kwa anasa na kuvaa nguo za zambarau na kitani safi.
Ndio. Safi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji kaa chonjo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maskini mmoja, Biblia inasema jina lake Lazaro, amekaa kwa huyu baba, anakula makombo, ana vidonda, na Biblia inasema mbwa wanakuja wanamlamba vidonda vyake, Analambwa vidonda pale, hata hahurumiwi, hapewi chakula.
Ndiyo baba. Yes. Ndio. Ndiyo baba. Ndio.
Lakini Lazaro, kila mara nikisoma najiuliza, ana sifa gani huyu bwana?
Lazaro.
Anakufa, hana hela, hana heshima, Ana vidonda, ni masikini, Anakufa.
Ndio. Hana. Ananuka.
Alafu Biblia inasema anakuja kuchukuliwa na malaika.
Nasemaje?
Ay.
Ndio.
Anakufa, mbingu zikapata habari.
Ndio.
Maana malaika hawaji mpaka wapate oda kutoka mbinguni. Lazaro anajulikanaje?
Allah.
Hizi mbingu zilimjuaje? Masikini mwenye vidonda anakufa, oda inatoka mbinguni, malaika wanaambiwa kuna kamanda, kuna mtu wetu, kuna jemedari anatakiwa kuripoti. Wacha nikwambie siri ya Lazaro, pamoja na vidonda aliokoka, pamoja na umaskini alimpokea Yesu, pamoja na shida aliokoka, aliokoka. Haijalishi mwili una vidonda, haijalishi ni masikini, lakini ndani ya moyo wake Lazaro alikuwa tajiri. Mbingu zinamjua. Ay. Ukiokoka, jina lako linaandikwa Kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima.
Yes, baba. Ndio. Wapi? Ndio.
Mbingu zinakuja. Ay. Siri ya kuokoka, siri ya kumwamini Yesu. Lazaro alikuwa na vidonda, lakini akagundua siri, pamoja na vidonda, pamoja na tabu zangu, wacha niende kwa Yesu.
Ndio, baba.
Sasa siku ikafika, nisaidie kupepea mkono, sema amen.
Tuko hapa, tuko hapa.
Siku ikafika, Kuna kitu kinaitwa kifo.
Kafika baba.
Kuna jamaa mmoja aliimba kifo, kifo, akakiimba mpaka nikasema huyu jamaa hakitamchukua, Lakini kwa bahati mbaya na yeye kilishamchukua Kama miaka mitatu minne imepita.
Hata kufa. Haraka.
Kauka, hawezi kuongea, magari hayana msaada, hela kwenye akaunti hazina msaada.
Allah.
Mwenye uhai ameamua, Aliyemwazima maisha ameamua.
Amechukua.
Ebrania 9:27. Biblia inasema tumewekewa kufa mara moja, Na baada ya kufa ni hukumu.
Ndio. Ni hukumu.
Yaani ile ukishakata roho tu, hata wakisema muweke mahali pema peponi, Alafu mimi huwa nashangaa hata mwizi weka peponi, hata litajiri lizinzi weka peponi.
Kwisha. Hakuna. Peponi tena. Ala.
Hiyo ni ya leo.
Tangaza baba.
Pepo sio soko la Butimba.
Come on.
Pepo sio soko, peponi sio soko la Usagara.
Sio gereza. Yeah.
Pepo ni ya watakatifu.
Bravo.
Pepo ni ya waliogongwa chapa ya Yesu Kristo.
Amen.
Parapanda italia, haijalishi walinizika huko chini na juu yangu wakaweka marehemu wengine 20 ambao walikuwa hawajaokoka.
Hey. Aha. Hata kama. Hata kama.
Parapanda ikilia, nitatoka huko, nitawaacha, nitaenda, nitaenda, nitaenda.
Ikilia. Ndiyo baba. Hey. Yes. Tena. Tena.
Biblia inasema wala sitaki msijue.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Hiyo ni kuna waimbaji wengine waliimba wimbo hapa kwamba parapanda italia tutakuwa tumeisha nyakuliwa.
Ndiyo.
Nikasema hao waimbaji wanataka kuwahi kabla ya parapanda.
Wasiende.
Parapanda ndiyo italia, alafu tunanyakuliwa.
Ndiyo baba.
Mbona mnataka kuwahi, mnaenda kupaka rangi mbinguni?
Wapi?
Parapanda italia.
Italia.
Wote waliokoka, wote walio na Yesu.
Ndiyo baba.
Ngoja nikwambie, ukitaka kuokota misumari au kitu chochote chenye asili ya chuma, usianze kutafuta, utachoka.
Sema. Nafanyaje?
Nenda ununue sumaku, alafu pitisha.
Pitisha.
Chuma zote zitakuwa, majani yanabaki, matakataka yanabaki, lakini zote zenye asili ya chuma zinavutana na sumaku.
Chuma inaenda. Chuma.
Sumaku yetu inakuja. Yesu anakuja. Hatashika hapa, atasimama mawinguni.
10
Wathesalonike wa kwanza 4:13.
Wa kwanza 4:13, nimefika haraka.
4. Soma.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Ndio. Wasio na nini? Wasio na matumaini. Twende sasa. Maana
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka,
hiyo mimi naipenda, ndio kata maneno. Ikiwa tuamini ya kwamba huyu Yesu alikufa huyu Yesu alifufuka,
Yesu na vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu.
Sio waliolala katika dini, sio waliolala katika kipaimara, sio waliolala katika ubatizo, ni waliolala katika Kristo.
Ndio.
Ukisa umeokoka, haushi, unalala katika Kristo. Na kwa sababu umelala, siku moja utaamshwa, utaamshwa.
Ndio. Utaamshwa. Ndio.
Twende, twende, twende.
Mungu atawaleta pamoja naye.
Ndio. Twende, natafuta parapanda.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ya kuwa tutakaosalia ndio, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na malaika na sauti ya malaika mkuu, watafufuliwa kwanza,
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
tutanyakuliwa pamoja. Basi hata ungeishia hapo, watu wameelewa
Nimeishia hapo sana
malaika mkuu na Yesu mwenyewe. Haya, nafurahia kumtumikia Mungu, situmikii dini wala kanisa.
Ndio.
Ninahubiri injili ya Yesu Kristo, ninahubiri injili ya Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Injili hii ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Yeah. Yes.
Tumechoka na udini, tumechoka na protoko za dini, tumechoka na vikao vya dini.
Ndio baba. Ndio. Ai.
Ukitaka kuhubiri mpaka vikao, mikono yako ikigusa chochote
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kila makusudi yakaondoke, yakaondolewe, mapepo, magonjwa, majini, mizimu, roho za giza, kwa jina la Yesu, kwenye mifupa, jina la Yesu Kristo, kwenye hiyo miguu yako ikatiwe nguvu tena, Kwa jina la Yesu Kristo.
kikafanikiwe kwa jina la Yesu. Bwana watendee na watoto wenu na uzao wenu na ndoa zenu na familia zenu, wale wanaosema Bwana yakamasaka, Bwana atende, Bwana Kufungulie milango.
Pokea uzima.
Ninakataa.
Pokea.
Wamama wajawazito, neema yako ikawafunike.
Pokea. Pokea.
Tunakataa kichaa cha mimba.
Pokea uzima.
Tunakataa kichaa cha uzazi.
Kwa jina la Yesu Kristo.